Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wote ambao mnaopendwa na Bwana Yesu. Hapa kuna jambo ambalo natamani sana tujifunze, na sio tu watu wachache. Ningependa yani ulimwengu waweze kufikiwa na hili jambo. Na nitatamani sana ili somo liweze kufika mbali zaidi. Lakini kwetu sisi ambao tupo katika grupu hili la Kanisa la Uzima wa Milele na Utakatifu, wengi naona wamekuwa wakiona sirushi masomo mara kwa mara. Ni kwamba tu niko Dar es Salaam, nina muda niko huku. Kwa hiyo tuzidi tu kuombeana, kwa sababu Mungu naamini kwamba kuna jambo pia anataka kulifanya. Kwa hiyo tutakapoona kwamba kuna wakati sirushi masomo, basi tusianze kuingia katika masengenyo, hatimaye kuanza kumuwazia vibaya mtumishi wa Mungu kwamba labda hiki na kile. Maana wengi wanapoanza kuona mtumishi labda kuna jambo halizungumzi au haongei mambo fulani, yani wengi waga wanaanza kuwaza labda amerudi nyuma, wengine waga wanaanza kuwaza labda amefarakana na Mungu, na ndio kilichowaponza wana wa Israeli. Haya nayaongea kabla sijaongea hili somo ambalo ni somo tu na upana wake ni zuri na litafungua watu wengi. Wana wa Israeli, mnakumbuka walipoona Musa amekawia kuongea na Mungu kwenye mlima, wakamwambia Haruni, Haruni, hatujui kilichompata huyu Musa. Wakasema basi tufanyie sanamu ya ndama, awe ndiye Mungu wetu aliyetutoa Misri. Katika ni Kutoka sura ile ya 32, ukisoma kwa wakati wako utaona hatimaye walifanya sanamu ya ndama. Baada ya kumeshafanya sanamu, ndipo Musa sasa aliporudi alighadhibika sana, hasira za Mungu ziliwaka sana. Baada ya kuambiwa wavue vile vyombo vya uzuri, Haruni akatengeneza sanamu ya ndama, wakasema huyo ndio Mungu wako sasa. Na kosa ilikuwa eti Musa tu kuchelewa kuongea na Mungu mlimani. Kwa hiyo na mimi kuna wakati mtakuwa mnaona muda mwingine situmi masomo, msianze kuwaza mabaya, hatimaye mpaka wengine wanaacha kufanya yale waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa watu wanamtolea Mungu, sasa hivi hawatoi tena. Ndugu zangu, kweli siku zinapoelekea mwishoni na mambo mengi mabaya yatazidi kuongezeka. Tuwe na uchungu na kazi ya Mungu jamani, na tuzidi kuombeana sana. Sasa hapa kuna somo tutakwenda kujifunza, lakini haya mambo ambayo nimetangulia kuyaongea naombeni tuyatendee kazi, tusiache kufanya yale ambayo tulikuwa tunayafanya. Upendo wa wengi umepoa. Tukumbuke upendo wetu wa kwanza ni nini ambacho tulikuwa tunamfanyia Mungu zamani, sasa hivi hatufanyi tena. Ni kwa sababu gani? Adui kila kukicha leo anazungumza kwenye fahamu za watu. Sasa tutakwenda kujifunza somo lenye kichwa cha somo kinachosema mambo tusiyo yajua. Mambo tusiyo yajua. Ni kwa nini tujifunze mambo tusiyo yajua? Nakumbuka katika Biblia maandiko yamesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kuna mambo mengi huwa tunayaona, lakini huwa hatujui ni kwa nini yanatokea. Napenda ningeomba, yani namsihi tu Mungu afanye hili somo ulimwengu uweze kufikiwa na somo hili, watu wengi wapate somo hili, na nitatamani pia nilirushe zaidi maeneo mengi mbalimbali, lakini litafika mbali kwa wewe utakapojitoa, ili pia kupitia hata sadaka yako ili somo liweze kufika mbali zaidi. Somo la kwamba linalosema mambo tusiyo yajua. Kuna mambo tusiyoyafahamu ambayo huwa yanatokea, na hatimaye unaona tu kitu kimetokea, lakini haukuwahi kujiuliza kwamba ni kwa nini kinatokea. Hiyo yote inasababishwa ni kwamba tulikuwa hatujui. Na ndio maana kuna baadhi ya dhambi huwa tukiziongea, unakuta watu wanaongea. Tumekwenda sana mtaani kuhubiri Injili, unakuta watu wanaongea, jamani, mbona sasa wachungaji wetu hawatuambii, hatuyajui mambo haya. Mimi niongee ushuhuda mfupi tu tunapoendelea. Ni siku tu za nyuma kidogo hapa, nikiwa hapa Dar es Salaam, Kuna watoto tu wadogo wadogo tuliokuta wanacheza karata. Sasa walikuwa tu ni wengi wale watoto, wakati wanacheza karata ni wadogo wadogo tu, yani umri kama miaka 5, 3 hivyo hivyo. Sasa mimi nilipowaona nikaanza kuwashuhudia, nikawaambia kucheza karata ni dhambi. Nikawaambia na hata hili lijokeli hili ni lipepo. Wale watoto wakaanza kuogopa. Kingine akasema mimi Muislamu. Nikakwambia hata watoto motoni wanaingia. Nilipofunua maandiko kuwasomea wale watoto waliogopa sana. Yaani kilichoniumiza wale watoto wakasema, mbona wazazi wetu hawajatuambia? Umeona jamani, wazazi mlivyo na kesi kubwa. Umeona wazazi jinsi mlivyo na kesi kubwa. Mbona wazazi wetu hawajatuambia? Hawajatuambia kama ni dhambi. Pale pale zile karata wakazichana chana zote, wakasema hatutacheza karata tena wale watoto. Ikabidi nikawanunulia sijui walinunua pipi sijui vitu gani wakala, yani walinifurahisha tu, nikaamua tu kuwazawadia tu hivyo kitu kidogo tu. Lakini ilinipa kuwa na uchungu kujua kwamba wengi wanafanya mabaya pasipo kujua, hawajui. Ndio maana tunajifunza mambo tusiyoyajua ili tuweze kujua sasa. Ndio maana nimetamani wengi tufikiwe na hili somo, na wewe utakayepata neema ya kulisikia lisambaze kwa watu wengi, kwa sababu wengi kuna mambo yataanza kuonekana na hawajui. Sasa bahati mbaya ukishafika mbele za Mungu hamna ile sikujua, itakuwa ni too late, umeshachelewa. Sasa kama nilivyojifunza, kama nilivyotangulia kusema kwamba tujifunza mambo tusiyoyajua, nianze kueleza. Wengi kuna vitu ambavyo mtakuja kuvisikia hapa, utakuwa kuviona, lakini hukuwahi kujiuliza ni kwa nini vinatokea. Watu wa Mungu wengi, Mungu amewapatia vitu vingi sana katikati yao, lakini wengi shetani akavichukua kulingana na mambo ambayo shetani anafanya watu wayafanye bila kujua kwamba kile wanachokifanya kwao ni mtego. Wanakuwa hawajui kabisa kwamba kwao ni mtego. Kwa mfano, utakuta watu wanacheza mpira wa miguu, utakuta watu wanacheza hizi basketball, utakuta watu wanasukana nywele kwa kuwekeana mikono juu ya vichwa vyao. Haya mambo yote wanayafanya wakiwa hawajui kuna kitu gani ambacho kipo ndani yake. Naomba nieleze kitu kimoja. Maandiko yalisema kwamba usimwekee mtu mikono kwa haraka. Sasa wengi tumejaribu kuona sana hili jambo, lakini hebu ngoja tuende tuangalie kitu fulani hapa. Katika Timotheo wa kwanza, katika waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 5 na ule mstari wa 22. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 na ule mstari sasa wa 22, maandiko anasema, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi. Ni kwa nini hapa Timotheo anasema, Paulo anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka? Kuna kitu nishaikwisha kusema kwamba unapomwekea mtu mikono, kuna roho inayotoka ndani yako inakwenda kuingia ndani ya yule unayemwekea mikono. Utaona wakati Musa alipokuwa anataka kufariki, Mungu alimwambia Musa, Musa, nenda ukamwekee Yoshua mikono. Utakapokwisha kuweka mikono yako juu yake, sehemu ya roho yako itakuwa juu yake, ili uweze kuwaongoza hawa wana wa Israeli. Musa alienda akafanya hivyo. Hesabu sasa, Hesabu sura ya 27 mstari wa 18 mpaka wa 20. Hesabu 27 18 mpaka 20. Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamwekee mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Ni transferring spirit, yani Unapomwekea, ndio maana mtu ambaye ni mlevi akawa anapenda kuweka mikono juu ya vichwa vya watoto wake, wale watoto nao watakuja kuwa walevi. Ndio maana unakuta kwenye familia baba mlevi, angalia baba yake na baba yako ni babu yako, utakuta alikuwa ni mlevi. Kwa ile kuwashika vichwa tayari kuna roho zinawaingia. Sasa wanawake wengi wanapenda kwenda kusukana nywele. Niwape siri fupi hapa muweze kuelewa. Ndio maana nimewaambia kwamba tunajifunza mambo ambayo wengi mlikuwa hamjui. Mtu anapokwenda kukushika kichwani, uwe ni mwanamke au kuguswa kichwani, kumbukeni chepeo ya wokovu huwa inakaa kichwani. Utasikia katika ile Waefeso, tutaenda kuichambua. Nadhani pia labda tuanzie tu hapo kwenye Waefeso ilivyokuwa inaelezea habari ya silaha. Japo nimeanza kusemea kwa habari ya wanawake wengi wanaguswa vichwa wakiwa wanasuka hizo nywele zao, watu wanagusa vichwani. Hamjajua madhara ya kushikwa kichwani. Sikiliza vizuri.
Ibada Baba
Labda tusome hii Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 kwanza, tupasome kwanza. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambao kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya ule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Sasa chapeo ya wokovu huwa inakaa kichwani. Sasa mtu anakushika kichwa, anaanza kukusuka nywele, tayari anaua chapeo yako ya wokovu. Na ndio maana zamani, hata sio zamani tu, hata sasa hivi kuna kitu wanaita ni uchawi wa mafundo. Wanaofunga mafundo ni wachawi. Sasa wanakuloga kwa kupitia uchawi wa mafundo. Mtu anamsuka nywele, wanamfunga mafundo kichwani, hawajui wanakuwa na kuharibia chapeo ya wokovu. Sasa watu ambao unakuta wanacheza basketball, unakuta kwenye, angalia, basketball ni shughuli inayofanywa kwa kupitia mikono. Watu warefu ndio sana sana wanapenda sana kucheza hiyo michezo kwa kuwa ni warefu, wanatumia ile mikono yao. Jamani, niwaeleze, mikono ina siri nyingi. Ndio maana utakuta wale wanajimu wanaosoma nyota wanasoma kupitia viganja vya mikono. Mtu yeyote anayecheza basketball, yule mtu Mungu alimkusudia kuja kuwa ni mtu wa kufanya miujiza sana, kwa sababu mtu unayemkuta anayecheza basketball amepewa uwezo wa kufanya sana miujiza. Ndio maana angalia katika ile kitabu kile cha Marko. Ndio maana nimesema ili somo tunajifunza kuhusu mambo tusiyoyajua. Katika Marko ile sura ya 16, Marko sura ya 16 na ule mstari wa 17, maandiko yanasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Sasa angalia, ndipo tulipoelezwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata nini? Watapata afya. Mikono. Kwa hiyo mtu anayeweka mikono juu ya wagonjwa, hasa wanaocheza basketball, wengi wana uwezo wa kufanya miujiza isiyokuwa ya kawaida. Sasa shetani akishaona na kile kipawa, ndio maana wanaanza kuwatumia kucheza basketball ili kupitia mikono yao wajitolee umaarufu wa kishetani wa kufanya vitu vya giza. Umeona eh? Kwa hiyo shetani anajua watu wana kipawa cha kufanya miujiza, kwa hiyo anawatumia kucheza hiyo michezo ya basketball. Na kitu kingine, uangalieni wanawake. Wanawake wengi wanapenda kupaka rangi za kucha kwenye mikono yao, kwenye vidole vyao vya mkono wa kushoto. Angalia, yani wanawake wengi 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 mikono yao ya kushoto ndio wanapenda sana kupaka rangi zile za kucha, anapaka mkono mmoja. Sikiliza vizuri, wengi hawajui mkono wa kushoto ni mkono wa nyota. Kwa hiyo utakuta wanawake wengi watafungwa uchumi, watafungwa nyota zao. Mambo ya nyota ni halisi. Yesu mwenyewe wakati anazaliwa nyota ilionekana mashariki. Hata wale mamajusi wa mashariki walienda kuangalia. Sasa mwanamke, angalia vizuri, Katika Mithali najaribu kutoa maandiko haya, najaribu kutoa haya maandiko ili tuweze kujua kwamba yameandikwa. Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa mkono wa kushoto ndio mkono ambao shetani anakuja kuibia watu nyota zao. Hasa wanawake, mnapakaa rangi kwenye vidole vyenu, hamjui mnapopaka rangi kwenye vidole vyenu vya kushoto tayari mnauza nyota zenu kwa shetani. Ndio maana shetani hajawahi kufanya kitu ambacho hakina hasara kwa mtu hata siku moja. Kwako utaona kama kina faida, ila ujue umeshapata hasara na shetani anakwenda kuiba vitu vyenu. Kwa hiyo wengi wanaomsaisha Mungu kwa kupakaza hizo rangi, mjue tayari vile vile mnaharibiwa. Kinywa kina nguvu isiyokuwa ya kawaida. Mtu kumhubiri mtu dhambi anatumia kinywa. Mtu kutukana maneno machafu anaongea kupitia kinywa. Ndio maana maandiko akasema uzima na mauti huwa chini ya uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Sasa utaona ni kwamba kinywa kina siri nyingi. Ndipo sasa utakuta labda hili andiko ni Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sasa midomo, wanapopakaza lipstick kwenye midomo yao, maana yake tayari kinywa chao kisitawaliwe na nguvu ya Mungu tena, ila nguvu ya shetani itawale kwenye vinywa vyao. Wawe ni watu wasengenyaji, wawe ni watu wa kuongea maneno yasiyo na utukufu. Hata wakiongea kitu cha kimungu kisiwe kina nguvu, kwa kuwa kinywa chao kimeshazingirwa na uwepo wa kishetani. Mikono vile vile kama nilivyo hapa naongelea upande wa mikono. Mkono, kumbukeni maandiko yanasema mkono wa kuume ni mkono unaoshambulia. Yaani katika vita mkono wa kuume ndio unaoshambulia. Angalia vizuri kwenye Zaburi 91 na ule mstari wa 7. Zaburi ile sura sasa ya 91 na ule mstari wa 7.
Sambamba Baba Mungu na mapenzi yako. Niwaze Baba Mungu sambamba Baba na mapenzi yako.
Ambapo inasema ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia. Kumbe umeona mkono wa kuume ndio mkono unaoangusha maadui. Sasa wengi wanafungwa mikono yao, wanafungwa na shetani hawezi kukuruhusu uweze kujua. Sasa kuna watu nakuta wanapenda sana kuwa na karama za kiroho za kuona ulimwengu wa roho, kuona vitu vya rohoni. Wale ndio shetani huwa anawafanya wapakaze rangi kwenye macho, wanapaka wanja. Ukishapaka wanja tayari umekwenda kujiharibu katika ulimwengu wako wa kiroho. Angalia Yezebeli kitu alichokifanya kwenye kitabu kile cha nadhani ni Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili ile sura sasa ya 9 na ule mstari wa 30. Wafalme wa Pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 30. Hapa maandiko yanasema, hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Anatia wanja machoni. Wanja ni zana za kishetani. Unapopaka wanja unaenda kuharibu macho yako ya kiroho ili usiweze kuona tena. Aya, ukienda kwa watu wanaocheza sasa mpira wa miguu, naombeni sasa tuende kwenye ile Waefeso, msikilize haya mambo jinsi yalivyo. Na nimalizie pati mmoja hapa kwenye ile pati ya mtu kumwekea mikono. Utaona watumishi wa Mungu nao wanapokuwa wanataka kumjaza mtu Roho Mtakatifu, pia wanapoweka mkono tu na Roho Mtakatifu huwa anashuka juu ya mtu, kwa kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kumwambukiza mtu roho fulani unapokuwa unamwekea mkono. Ndio maana usipende mtu kukuwekea mikono juu juu haraka haraka. Ndio maana hata kama unakwenda saluni, fanya maombi kwanza, ili yule anayekwenda kukunyoa hujui unanyolewa na mtu gani. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 19 na ule mstari sasa wa 6. Matendo ya Mitume 19:6, hapa maandiko 19:6, maandiko yanasema, Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Unaona mtu wa Mungu? Haya, twende kwenye ile Waefeso yetu sasa. Turudi kwenye Waefeso. Hii Waefeso nitakuwa nachambua sasa kimoja baada ya kingine. Waefeso ile sura ya 6 kuanzia huo mstari wa, tuanzie tu wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za ulimwengu wa roho za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni. Kweli ya Mungu, maanake ulimwengu wa roho kwenye viuno vyetu sisi tumejifunga na kweli. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri eneo moja hapa Dar es Salaam. Kuna jamaa mmoja alifungua gari yake, nilikuwa nahubiri mabodaboda, akafungua gari yake sharp, akasema mbona wewe naye wahubiri ana upanga kwenye kiuno? Mbona na huo upanga kwenye kiuno chake? Alisema kwamba mbona ana upanga huyo? Sasa wakati naongea na upanga, unajua mtu wa Mungu huwaga anaonekanaga ni mtu wa ajabu. Unaweza kuonekana umeshika upanga kwenye mkono au umeonekana una mshipi kiunoni. Yani kweli, kumbukeni kweli ya neno la Mungu ni kweli. Sasa huwaga unaonekana umevaa silaha. Akasema eti mbona na upanga huyo jamaa? Sasa wale hawakuelewa, mimi nikaelewa kwamba huyu ana macho ya kiroho, huenda ni mtu wa giza, ameona kweli nina upanga. Sasa wale mabodaboda wakawa tu wanacheka, hawakuelewa. Sasa angalia, simameni hali imejifunga kweli viunoni. Sasa hii kweli kiunoni ni kweli ya neno la Mungu. Sasa hii kweli kiunoni, shetani anawavika shanga wanawake kwenye viuno vyenu. Unakuta amevaa shanga kwenye kiuno. Ile shanga mnaovaa, shetani anakuwa amewavika shanga badala ya kuwavika kweli ya neno la Mungu. Ndio maana mtu anayevaa shanga amevaa silaha za kishetani. Ndio maana watu wa giza wenye mapepo ndio wanapenda wanawake wanaovaa shanga kwenye viuno. Kwa hiyo lazima uwe makini, shanga hazitokani na Mungu, ni mfumo tu wa shetani uliokuja ili kuwafanya watu msijitambue, msijielewe. Na kuvaa diria ya haki kifuani. Diria ya haki inakaa kifuani. Ndio maana mtu yeyote akifanya dhambi, akitenda dhambi, kitu cha kwanza anachoanza kusikia kwenye moyo wake, kwenye kifua, anasikia kifua ni kizito, hana amani tena kwenye kifua. Kwa nini? Diria ya haki imeondolewa, kwa sababu ulikuwa ni mwenye haki. Sasa baada ya kufanya dhambi sio mwenye haki tena. Maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 nasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Maanake hauna haki tena. Kwa hiyo utakuta hauna amani kwenye moyo. Kila jambo unalogusa ni baya. Kuomba tena ni ngumu, kufunga tena unaona ni mkazi. Imejaa hukumu nzito kwenye moyo wako. Ukiona hivyo ujue umeondolewa haki. Ndio maana angalia, kumbe diria ya haki inakaa kifuani. Na kufungiwa miguu utayari upatao injili ya amani. Sasa miguu kabla hiyo ifungiwe utayari wa injili, ndo wale watu wanaokwenda kucheza mpira wa miguu, mpira wa ligi, mipira ya ligi. Wengi angalia wanaocheza miguu, wanacheza kukimbiza ile mipira, wanatumia miguu. Miguu hii Mungu alikuwa amekusudia iweze kupeleka injili. Umeona? Kwa hiyo ile miguu inafungwa kwenye mipira, hawezi kuhubiri tena. Kwani miguu yao ule uwezo wa kuhubiri injili walikuwa nao kupeleka injili huku na kule, wakienda wakizunguka na kupeleka injili, ila wao shetani anawafanya wazunguke kwa kupeleka mipira ya ligi. Ndio maana mpira wa ligi ni ibada. Hakuna, angalia, yani mpira wa ligi ni kama ibada kabisa. Na angalia kitu kimoja, kwenye ibada watu wanatoaga sadaka, na kwenye mpira kuna kiingilio. Kwenye ibada watu wanasifu na kuabudu, na kwenye mpira watu vile vile wanashangilia. Kwenye ibada watu huwa unakutaka kuna mchungaji, na kwenye mpira wa ligi kuna refa. Kwenye ibada kuna watumishi wanaokuwaga wakitumika, na wale wacheza mpira na wao ni watumishi. Katika wanafunzi wa Yesu wapo 12, wacheza mpira wanakuwa wapo 11 na golikipa wao yule wa 10 na ngapi, wa 12. Yaani utaona vinafanana. Vinafanana, hamjui tu kama vimefichwa, ni siri ambazo Ibilisi kazificha. Kanisani kuna madhabahu na uwanja wa mpira ni madhabahu. Unaona? Na wengi sasa wanafanya yale mambo ya kubeti, ndio siku hizi hapa mambo ya kubeti yamekuja siku hizi ile kamari. Na kwenye makanisa na ya siku hizi yale makanisa ya giza, na wao wanafanya kamari baada ya ibada, wanafanya mnada, wanauza bidhaa kwenye makanisa, ni mnada ule ule, ni kamari ile ile ya kubeti baada ya mpira kumalizika.
Haya, anayeabudiwa pale ni Mungu, Mungu mpira ndio yuko pale anaabudiwa, kama kanisani mnavyomwabudu Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja mpira ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo mlokole anapokuwa anashirikishwa pale, halafu kwenye mpira mjue ni shetani mzima mzima ambaye yuko pale. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa mashindano. Mashindano, neno kushinda, angalia kwanza. Mungu alisema hivi kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana. Sasa kwenye mpira kuna mashindano. Ndio maana hata kanisani kwenye zile kwaya za mashetani, watu wasiojua neno wanashindanishaga kwaya. Kuna mashindano. Jamani, epukeni kushindana watu wa Mungu. Ukishaweka mashindano pale ni shetani yupo. Kwa hiyo kushindana, shetani ana jina la shetani lina maana hii. Shetani moja ni mshindani, mbili ni mleta vizuizi, tatu ni adui, nne ni mpinzani. Shetani ni mpinzani, ni adui, ni mleta vizuizi na ni mshindani. Kwa hiyo mpira wa ligi umejaa ushindani, watu wanashindana, timu hii na timu ile. Sio Mungu yule aliyeko pale, ni shetani mzima mzima. Na kwenye mpira wa ligi kuna uchawi. Mtu anachanjwa chale kwenye miguu, anakuwa anakimbiza mpira, kumbe amechanjwa chale. Ndio maana wacheza mpira wengi wakifunga magoli, mfano kina Cristiano Ronaldo, kina Messi, wana ishara fulani waga wanazifanya, wananyosha vidole, mfano mwingine ananyosha vidole juu. Ile ni ishara ya Freemason ile. Kwa sababu gani? Mpira imejawa nguvu za giza. Na kwenye mipira ya ligi, angalieni hawa Manchester United wanajiita Red Devils, mashetani wekundu. Na hao mashetani wekundu, angalia kuna alama nyingi kwenye mpira, wanatumia alama za wanyama, mfano simba, alama ya mnyama. Angalieni Chelsea, wana mnyama pia na wao. Kuna yule mnyama unakuta akatoa ulimi. Huo mnyama ametajwa kwenye Ufunuo wa Yohana. Kuna mnyama ametajwa pale, ana kinywa kama ana miguu kama ya dubu, ana kinywa kama cha simba. Na yule mnyama amepewa fimbo. Fimbo ni mamlaka. Tumeeleza kwamba mnakumbuka vizuri kwamba katika maandiko ilikuwa inaelezwa mnyama atakuwa na mamlaka ya nguvu ya kiutawala. Sasa ile fimbo aliyoshikia yule mnyama kwenye mpira, ile ambayo ipo kwenye nembo za mpira, ni fimbo ya mamlaka. Kwa hiyo watu hawajui. Yaani shetani kaingizwa, anaabudiwa kila siku na watu hawajui. Kwa alivyo kwenye mpira, yupo kwenye ibada ya shetani moja kwa moja, na watu walipaswa kufanya kazi ya Mungu kwa kupeleka injili, ndio hao wanaochezeshwa mipira kupitia miguu yao. Anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Sasa hii ni imani ya Yesu Kristo, kwa sababu tunaambiwa imani bila matendo imekufa, na imani ya kweli ni imani ya kumwamini Yesu Kristo, sio imani zingine ambazo hazijulikani. Na imani ziko nyingi, kuna imani za kishirikina, lakini hapa tunaelezwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu akiwa na imani ndipo anaweza kuzima mishale ya shetani, ambapo kupitia imani watu wengi waga wajui. Kuna vitu vingine sababu kuombewe, imani tu inaviondoa. Yaani imani ni kitu cha ajabu sana ambacho kishakigundua utakuwa ni mtu ambaye si mtu wa kawaida. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu wengi hawavijui, huenda mnavionaga sana vikiwa vinatokea na msijue kabisa kwamba vina maana gani. Maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo leo kwa uvijui, nendo waeleze hao wengine ila wao wapate kupona. Na kama ulikuwa umeshanaswa naye katika mambo, ni kumwambia Yesu akusamehe kwa kulifanya bila kujua. Sasa bahati mbaya mbele za Mungu kisha kufa hakuna sikujua. Mnakumbuka vizuri tajiri na maskini Lazaro walipokufa, Lazaro akaenda mbinguni, yule tajiri akawa yupo kwenye mateso. Alikuwa anasema yeye, babu nihurumie. Sasa pale manake alikuwa anajuta, lakini haiwezekani tena kutoka, ni too late, ameshachelewa. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu nakusihi Bwana, ili somo ambalo nimesema na watoto wako, fungua fahamu zao Bwana, uwape nafasi ya kuyajua haya na wachukue hatua ya kubadilika, hata kusaidia wengine. Baba, na uwaguse wengine, ili pia ili somo tuweze kulifikisha mbali, ili wengine pia Mungu waweze kujua na kufikiwa. Baba, nakushukuru, fungua mioyo ya watoto wako, ondoa roho zote za uovu ndani yao, ondoa roho zote za ubaili na uchoyo, uwafungue mioyo yao. Baba, uwatakase watakao kuja kwa ajili ya kutubu, Mungu wasamehe. Baba, nakushukuru, nimeomba Bwana, ninaamini Yesu Kristo unakwenda kutenda, unakwenda kufanya hivyo Bwana, na kuzidi kwa utukufu wako, ewe Bwana wangu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.